Tengeneza mazingira mapya. Nataka kuwa na ibada yenye maana. Nataka kuwa na ibada yenye kumpendeza Bwana. Mungu afurahiwe. Mungu ajisikie vizuri kwamba yes, nimepokea ibada kutoka kwa mwanangu fulani huko duniani. Halo? Mambo mengine, matoleo mengine yanakuwa na nafasi bora na kupokeleka mbele za Bwana na kukubalika vizuri mbele za Bwana na kuwa na maana na kuwa na kazi, sababu kila toleo lina kazi. Hakuna matoleo yasiyo na kazi. Matoleo yana kazi mbele za Mungu, yana impact, yana kazi. Kama ni maombi yana kazi, kama ni sadaka zako zina kazi, Mungu anatumia kama silaha. Unasikia vizuri? Kama ni zaka zako zina kazi, Mungu anatumia kama silaha ya kumpiga hata adui yako amechezea maisha yako mahali fulani. Zaka zako so zitakuwa na kazi endapo tu tumefanya vizuri kwa upande wa dhabihu za miili yetu mbele za Bwana. Imeeleweka vizuri? Maandiko yanasema nini? Miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Jambo la kwanza, mwili ulio hai. Lazima kuna sifa pale. Mwili ulio hai. Uhai in two ways, katika namna mbili za uhai. Uhai wa kwanza, uko uhai katika uhai wako wa mwili, kama hivi unapumua. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana, maana huko aendako watu wote hakuna kumsifu Bwana. Kwa hiyo uhai number one, uko hai, yani uko hai, you are not dead body, uko hai, yes, living body, not dead body. Mwili ulio hai, unapumua, una oxygen ndani yake na moyo wako una pump like this, yeah, ulio hai. Hii number one, kwa sababu waliokufa watatoaje dhabihu? Muda wao umeisha. Dhabihu mfu isingekubalika, haitakiwi, ni mbaya. So the second way, spiritual, kiroho. Mwili wako uko hai kiroho. Maandiko yanasema viungo vyetu vilivyo hai sasa tuvitoe kuwa silaha za haki. Tumekuwa hai, tumehuishwa. Yes, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu. Kuhuisha maana yake ni to revive, to make life, ni kutengeneza uhai. Atahuisha, ataifufua.